Unaambiwa hiyo ilikuwa ni 2008 hiyo.
Si ndivyo?
Dude ndo linatoka hilo zero la Witness Kibonge Mwepesi na Farid Kubanda Fid Q. Moja kati ya kazi ambazo zilifanya poa sana kwenye game yetu ndani na nje ya Tanzania. Nadhani kazi ilishinda Channel O Music Awards Video of the Year kama kumbukumbu zangu ziko sawa.
Noma kabisa.
Can you imagine, yani watu walikonka Afrika katika ukubwa huo.
We.
Kutokea Bongo, watu wanaenda kokota zao ndoo tuzo South Africa.
Si ndio? E bana, watu waliamua kuanzia walipo.
Hawakusubiri kwa eti pale pale
Kusubiri sijui eti sijui tufanye kitu gani, napigwa chupa hapa mabongo, tunadonga zetu sauzi hapo hapo ambako watoto siku hizi majifahamu mnakimbilia kwa mapiano, sisi tunaenda kuchukua tuzo tukageuka zetu maskani.
tunaokota. Asante.
Hatuna muda.
Asante.
Bana Witness, karibu sana.
Asante sana.
Tuko vizuri?
Yeah, tuko vyema.
Heshima yako tafadhali. Inabidi niseme shikamoo, maana kusema heshima yako hainogi.
Marahaba.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Katika kitu kimewahi kunichanganya kwenye maisha yangu ni kusikia msanii anaitwa Witness Kibonge Mwepesi afu anachana.
Ndio.
Kwanza nilipagaa sikio nikaza hii ni AI au ndio huyu huyu kweli nayemjua mimi?
Ndio.
Ni kama jina lilikuwa aliendana na wanachokifanya. Kwenye kuchana wewe ulikuwa hatari zaidi. Jina kama lilikuwa limekaa kibongo flavor hivi yani.
Mi naweza nikasema shida hii jina bana ni kwamba sijajitengenezea mwenyewe, yani sijajipa mwenyewe, ni mashabiki kwa sababu ya show zangu kwa jukwaani.
Ndio.
Kwa hiyo ni kila nikishuka tu, bwana we Kibonge lakini mwepesi. Baadaye design kama ikaanza taratibu Facebook, Kibonge mwepesi. So I was like, okay, hebu tuondoke na hili kwa sababu kuna kipindi fulani nilikuwa natafuta namna gani ya kujikwamua kutoka kwenye Witness wa wakilisha mpaka kwenda kwenye nyingine yake.
Tuondoke.
Kwa hiyo nikajikuta Kibonge Mwepesi ndo limekamata.
Si ndio? Basi ilikuwa noma kabisa hiyo. Utakuja kutuambia baadaye baadaye kwamba hizi hasira za umu ulikuwa unamwambia nani, kwa sababu miaka mingi watu walikuwa wanajua tu walikuwa wanashindana na wewe. Leo ikikupendeza uwataje kwa majina.
Kwa sababu hamna noma tena.
Si ndio?
Kabisa.
E bana, tunaanzia tulipo kwa sababu kila mmoja wetu ana picha yake ya mafanikio, ila mara nyingi huwa tunajitafutia pia visababu vya kutokuanza safari ya kufikia picha hiyo. Ndio maana Yas tunakwambia anzia ulipo. Anzia ulipo ni wito kwa kila Mtanzania mwenye ndoto na matamanio ya kubadilisha maisha yake, kufanya hivyo kwa kutumia kile alichonacho bila kusubiri mtu, nyakati au siku special, kuanza safari ya kufikia ndoto zako. Au vipi mshikaji wangu? Sasa anzia ulipo toka Yas na kukumbusha kuwa mafanikio huanza kwa hatua moja, ili uamini kwamba ndoto yako pia inabidi uipambanie, uanzie hapo ulipo, ulichonacho kwa wakati huo, iwe ni kipaji au maarifa, ndicho unachohitaji ili kufikia ndoto zako. Kama Yas tunakuwezesha safari ya kila Mtanzania kuanzia alipo, kwa sababu tunaamini teknolojia ina nguvu ya kuwezesha kila mtu katika kufikia malengo yake. Ndio maana tunakuja na mtandao bora, tunakupa njia zaidi ya nyingi zaidi ambazo unaweza kutumia mtandaoni hapo. Ndio maana tuna 4G ambayo Yas kama Yas ukitumia 4G yake Mnyamwezi unajihisi kama upo kwenye ulimwengu wa teknolojia hiyo unaoitafuta muda huo. Lakini pia tuna 5G pia. Sijui unanielewa?
Asante. Nakuelewa.
Sijui unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Hata kuna 4G, kuna 5G hapo Mnyamwezi Tanzania nzima utakapokuwepo wewe, hii haipingiki kabisa. Hapo unalalamika eti mimi ndoto yangu ni nataka kuwa rapper noma kama Witness Kibonge Mwepesi. Nataka kuwa sijui labda dancer noma, sijui nataka kuwa DJ bora kama alivyo DJ Sama. Nataka kuwa mtangazaji noma kama JR Junior. Alafu bado eti uanzi ulipo unataka mtu aje kufuate ghetto tu. Wewe dogo inabidi utangaze. Ndio nyinyi mnakuja kufukuza watu kwenye mastudio.
Haiwezekani. Inabidi udebedeshe popote pale ambapo ulipo mzee wangu, fanya kudebedesha, jiongeze, anzia ulipo. Witness, wakati tunazungumza kuhusiana na historia, unajua mambo mengi sana mi huwa nayakumbuka nikiwa na wewe. Mojawapo ni ile run ya ule mwendo mlokuwa nao kuanzia 2000 mpaka 2010. Pale tulishuhudia beef ya Sister P na ZB kubwa sana. Tukaja kushuhudia Rapi naye alikuwa anawachokoza chokoza watu. Yani watoto wa kike walikuwa hawapoi. Yani walikuwa so watu fulani wa kupishana pishana kama siku hizi. Skill ilikuwa ni nyingi sana kwenye industry na game ya rap ya Tanzania. Nataka uniambie ile ilisababishwa na nini kwanza mpaka ikawa vile, maana siku hizi hatuioni.
Kwa kipindi kile naweza nikasema kwamba nafikiri wakati ndo ulikuwa unazungumza, kwa sababu kila kipindi kina wakati wake. Kwa hiyo wakati ule ilikuwa kuna uwezekano wa kufanya vitu kama hivyo. Na pia kwenye upande wa game kuna baadhi ya wadau walikuwa wanasababisha mambo kama hayo yaweze kuendelea kuwepo na yaweze kutokea.
Kivipi?
Umeona?
Kivipi?
Kwa mfano kuna mdau A akaona mdau B na A wakiwa pamoja wakawa wanashindana, wao kwao itakuwa manufaa. Sijui umenielewa?
Na pia vipindi vikubwa sana ambavyo vilikuwepo katika kipindi kilichopita vilikuwa ni vile vipindi ambavyo watu walikuwa wanafanya disses, wanashindana, wanafanya nini, umeona eh? Sasa game imehama, watu wanashindana vitu vingine kabisa sasa hivi asilimia kubwa.
Yeah.
Yeah, na sio pia talent peke yake. Sasa hivi watu wanashindania mambo mengi, kwa hiyo yani ishakuwa disaster.
Ishakuwa disaster.
Yeah.
Ukiwa kama legend wa rap ya Tanzania, mimi nakuelewa kwamba game ya rap imehama, lakini sijaona watu wanaowafuata nyuma wakiwa wamehama kwenye utamaduni wenu. Nasemaje? Yaani namaanisha nini? Nikimwona Frida Amani anafanana sana na Witness katika kubehave, yani ukimwona Chemical anafanana sana, ukimwona Stoshi, ukimwona Chiku, ukimwona mtu kama Rosary wanafanana sana na nyinyi. Sijawahi kuona Bongo marapa wakali wanaochana alafu wana kama hulka za kina Cardi B. Bado wamebaki katika zile njia zenu.
Yes.
Unadhani ni kwa nini nyakati bado imeshindwa kumbadilisha rapa wa kike wa Kitanzania
Na kuwaje sasa?
na kuwa yani kujimodify, unajua yani kuonekana, yani unajua ile
Okay. Kama wakike wake.
yani bado kama ngoma ngumu nyingi.
Mimi sijadhani kama ni nyakati zimeshindwa, ni kwamba ni wao wenyewe wameshindwa kubadilika kwenda na wakati, kwa sababu kuna kipindi mwenyewe ilifika ikawa kwamba kuonesha kwamba uko strong haimaanishi ukivaa suruali wewe ndio unaonekana uko strong. Umeona, unaweza ukawa mwanamke lakini mwanamke strong. Yeah, so hivyo vikiwa hivyo, lakini baadhi ya hao unaowataja nishawahi kuzungumza nao sana na kuongea nao, bwana, fanya game yako lakini usisahau kwamba wewe ni mtoto wa kike wake. Umeona, nishaongea nao sana.
Aha.
So anyways, alishindwa kubadilika basi.
Lakini wewe ushafikisha. Yeah.
Na ujumbe ulifika.
Ujumbe ulifika.
Hivi Zero unaikumbuka vizuri? Si kwamba una record yani au maana at that time ilikuwa ni time ambapo ukienda studio unaenda ukiwa na ngoma kabisa umeandika hata verse eh? Unazo.
Lazima
Au uandiki studio kipindi hiyo?
Verse ya pili niandikia studio. Ya kwanza niliandika tulikuwa na FID Q nakumbuka, tuliandika tulikuwa kwake pale Mikocheni, lakini tulipofika studio kama kitambo hiyo unajua mimi nilikuwa like, napiga nagonga verse moja, FID Q moja, tumemaliza ngoma.
Uliandika studio? Ndio. Ndio.
Unajua kwa sababu ukishasafiri kwenda nje unagundua kwamba kupiga verse mbili haimaanishi kwamba wewe ndo mkali au haimaanishi kwamba wewe ndo mwenye wimbo au wewe ndo noma.
Si ndio? Wewe ndo noma.
Kwa hiyo nikafanya moja, alafu ile ya pili studio kwa sababu haiwezekani, lazima umalizie.
Ndio.
Umeona? Anyways, kanipasa nikaandikia studio verse ya pili, lakini yeah.
Bana. Ghadhabu ambayo ulikuwa nayo ni nani ambaye alikuvisha hiyo? Yaani au ulifeel kitu gani? Au ulihisi kama kuna namna at that time watu walikuwa hawaheshimu unachokifanya?
Sana sana ile ni kama ukiangalia vizuri nililenga sana tuzo za Kilimanjaro. Kama ukisikia kuna mstari mmoja hivi kwamba ndio maana tuzo za Kili, umeelewa? Walikuwa nikisubiri mashairi mahiri kwa sababu unakuta kwenye zile tuzo kulikuwa hamna category ya hip hop ya wanawake.
Sure.
Umeona? Hata hii sasa safari hii ilivyokuja pia mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wapo nimepambania sana iwepo.
Iwepo.
So lengo langu lilikuwa mojawapo hilo, kuelezea kwamba bwana mimi nilikuwa hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi, fulani na fulani na fulani, kwa sababu sasa hivi there are many legends na wamefanya vizuri na wametoa watu wengi sana kupitia mimi, umeelewa?
Sure.
So I was like okay, hata kama mniweki mimi basi wawekeni hata wengine. Kwa hiyo lengo langu lilikuwa kutuma huo mstari kwenye hizo tuzo, lakini matokeo yake nikatokea kupata nominations za Channel O Music Video Awards 3 na nikashinda tuzo moja na nikaperform kwenye Channel O Music Video Awards Night, alafu pia nikaperform kwenye Big Brother Africa the Third.
Bana.
Yeah.
Kwa hiyo kutoka kuachana wabongo hadi kuachania mbele. Kitosha kusema kwamba michano iliwafikia huko, ulienda kuachania ugaibuni. Unakumbuka zile verse za hii ngoma? Au umesahau?
Yeah. Verse, yeah, nakumbuka ya kwanza, verse ya kwanza.
Kweli? Tuvae headphone kwanza. Parimasa, naomba hiyo beat tafadhali ianze upya. Tukumbushane kidogo maana nikisikiza vizuri naweza nikamjua alikuwa anachana nani. Tuko vizuri eh?
Inaweza ikaja.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, Zero hii hapa inapigwa kwa mara nyingine tena. Inapigwa live kupitia Planet Bongo. Sala Hip Hop ndo hili hapa. Twenzetu kakangu. Hey.
Wanaotaka shindana nami sema. Wanaotaka shindana nami sema. Tena na tena, tena na tena.
Panda mkwanja navuta, sijagonga kopi mafurukuta, sijachukua advance bali allowance. Ukija stage you won't stand a chance. I'm still witnessing the bad gear of hip hop, being the one and only eye of hip hop since TIDMC. Squeeze kwepo Easton Pina Nash GMG JD Kim Copyright MC Gangwe Mob Ugly Faces Mark G GWM Dog Paws HBC K Unit Dolphin Mob LWP.
Yaani hao wote ambao umewataja hapo ni watu wazito. Alafu ulikuwa una struggle nao.
Ulikuwa unawashambulia.
Yeah, wakati Omi Kipanga kisepa na mkwanja, kuna mwamba mmoja alikuwa anaitwa Omari Kipanga. Yaani yule jamaa mwanangu, yaani yule alikuwa yeye peke yake ndo anaandaa matamasha kipindi hicho.
Ilikuwaje?
Umeelewa bwana? Lakini mnaandaa fresh na nini, mnaongea masuala ya prices na nini. Akimaliza show kuna namna anapataga milango ya kutokea. Bwana we.
Omi Kipanga.
Anakupiga show 4 ya 5 lazima utaenda na kuja kupitia sound hizo.
Bana.
So ndio sasa bwana wakati huo Omi Kipanga kisepa na mkwanja. Unaona Dully akinomba msaada wa kupanda stage, hawa wote bwana juhudi na vipaji. Unaona, kwa hiyo usiponi appreciate mkongwe yote kheri.
Si ndio?
So yeah.
Sasa
Sasa hapa mwaka huo ndio ulikuwa unasema wasipoku appreciate yote heli.
Yeah.
Mwaka gani inatoka ngoma hii?
2008.
2008 watu hawaonyesha appreciation zao. Sasa hivi vipi? Au try nyingine?
No.
042.
Mimi kiukweli kwa sasa hivi naweza nikasema mi I'm well and good. Ni kwamba kwa sababu nimwambia mavi ya kale hayanuki semwigire.
Sure.
Umeona eh? So kama hauni appreciate, that's fine with me, kwa sababu heshima hailazimishwi. So unaweza ukaniheshimu at your own time.
Hivi Dully ashai kuniambia kuhusiana na hiyo kwamba wewe ulikuwa ni star kabla yao.
Yes.
Hili ni staajabisha sana. Unajua mtu Dully akikwambia yule alikuwa star kabla yangu. Hivi nyinyi mnaelewa jamani, star kabla ya Dully. Kwamba yule yani yule alikuwa ni superstar kabla yangu, ndo alikuwa anakuja mabrother wanakuomba mic
Kwenye Bongo Flava.
Yeah.
wapandishe kwenye stage. Ilikuwaje hiyo situation?
Nakumbuka tena when it comes to Dully vizuri kabisa ni kwamba Dully alikuwa anatoka kwao, alikuwa anakuja mpaka Bilcanas anatembea kwa mguu. Kwa sababu chafu zamani bwana. Ila nashukuru Mungu mdogo wangu amekuwa msafi.
Ndio.
Unaona bwana. Kwa hiyo anakuja pale, kwanza kabisa ana njaa. Lazima aje, anajua sasa akifika pale lazima aniombe hela ya kula.
Ela ndio.
Kwa hiyo nampa hela ya kula, anaenda anakula kwanza. Akitoka baba sasa sister hapa nimeshiba, sasa fanya mchakato mimi ndio nikapande pale jukwani. Unaona? Kwa hiyo kila tamasha ulokuwa unaliona linafanyika pale, alikuwa lazima aje anitafute. Akinikosa siku hiyo nafikiri itakuwa roho ilikuwa inamuuma sana. Yeah, I don't know, unajua wakati mwingine wanasema kwamba unapojisikia kumsaidia mtu, msaidie tu, huwezi kujua atakuja kuwa nani. So for me, I am highly highly proud of Dully Sykes kabisa, na mimi sijajutia hata kidogo kumpa hata kile nilichokuwa nacho mimi ambacho nilichokuwa nikimpatia. Yeah.
Story fulani hivi hapo ukikaa ukisikiliza mara mbili mbili.
Oh, what? Yeah, no. Unaogopa.
Kani kipindi hiyo uliwezeaga sehemu gani? Wakati siku hizi mitandao imekuwa, njia zimekuwa nyingi sana za kushine.
Yeah.
Lakini still kama hapa tunavyokaa tunaweza kuzungumza kwamba kwenye hip hop pia hakuna huo wingi wa hao wana hip hop, yani haipo hivyo. Kipindi hiyo mlikuwa mnafanyaga nini hadi mnaiti hivyo? Kwa sababu hivyo umeona wewe ulikuwa mkubwa kichizi, yani wewe ulikuwa ushakuwa star before kina Dully.
Yeah.
Uliwinigi sehemu gani hapo? Facebook hamna, Instagram hamna, YouTube hamna?
Yeah. Kwa kuanzia kabisa, ilikuwa ni lazima, yani ilikuwa it was a hip hop game. Yani Tanzania ilikuwa ni hip hop.
Sure.
Na pia kila mashirika yale ya kuelimisha, ya kufanya nini, kama ni UNICEF, kama ni PSI, kama ni nini, wote lazima walikuwa wanatufuata rappers kwa ajili ya kuelimishia. Kwa hiyo ndio maana ngoma za zamani utakuta nyingi zina ujumbe mwingi, umeona, kwa sababu ya masuala ya kuelimishia elimishia na elimu na hivyo.
Sure.
Kwa sababu ulikuwa upeleki aina yoyote ile ya mziki wakakuelewa ama wakakusikiliza, lazima upeleke rappers. Kwa
Yani ilikuwa ni yani meneja masoko walikuwa wako hapa.
nakwambia ilikuwa ni rap rap rap. Kuna mtu alikuja hapo katikati akaingiza vitu vingine hapo, watu waka yes, unajua tena bendera fata upepo wakafuata.
No, yani nataka nijue kitu kimoja kwa sababu unachotuelezea hapa ni kitu kiko deep sana, kinahusu mustakabali wa industry.
Si ndio?
Yes.
Yani tunazungumzia mustakabali wa industry, namna ambavyo game ilikuwepo afu ghafla ikahama. Na mara nyingi sana nyinyi ndio ambao mnafahamu politics ya hii kitu, kwa sababu wengi tumekuja nyuma yenu for decades.
Yeah.
Yani miaka 10, 15 ndo tukaja wengine. Mliona nini Katika kuhama kwa Bongo Flava? Kwa sababu ilivyohama game ikawa nyinyi hamfanyi hivyo vitu, ndo tukazaa watu wengi wakawa mateja hapo, tukazaa watu wengi wakawa waeleweki, wasanii wa hovyo wakatokea humo.
Ukiangalia kiuhalisia kama ninavyosema, hata sasa hivi kuna watu wameshikilia kwenye industry. Kwa mfano kama tuna record labels ambazo ziko Bongo. Nitajie ni ngapi zina hip hop artists? Sijui umenielewa.
No one.
Ni wangapi wanachukua rappers? Umeona eh? Wengi wao unaweza ukasikia tu, ah bwana mimi nachukua wa kuimbaimba. Kila mtu anaenda vile, yani ni trend ni wa kuimbaimba kwa sababu kuna mtu mmoja alichukua wa kuimbaimba ndiye ndo tunaondoka hivyo hivyo.
Tunaondoka hivyo hivyo.
Kwa hiyo anatakiwa record label kama moja, mbili, tatu zianze na zile, bwana mbona hip hop ni poa tu. Umeona? For example, watu wakawa wanasema what is singeli? Singeli uuni. Umeona? Hip hop na yenyewe ilikuwa inachukuliwa kama uuni somewhere around the corner, ikaja ikakaa ikafanya vizuri, lakini kuna watu wakasema bwana kwa sababu lazima mziki usikie kwenye redio. Kama mwenye redio hataki kupiga huo mziki unafanyaje?
Basi.
Umeona bwana? Kwa hiyo ndo issues zinakuja kuwa kama hivyo.
Da, noma sana.
Yeah.
Bana kipande cha Bamaga pale naambiwa Mr. Shwalma yuko anatusikiliza sasa hivi na ni shabiki mkubwa sana wa Planet Bongo. Mashavu mengi sana kwenu wote mnaosikiza Planet Bongo sasa hivi tuko live YouTube ya EastAfricaRadio.
Oh yeah.
Napendezwa pia Bukoba tunasikika sasa hivi 90.1 na pande zote za Tanzania tunasikika pande zote. JR si ndio huyu hapa sasa?
Hey.
Si ndio?
Ebane, jamaa nilitaka nijue kitu kimoja Witi kuhusiana na nini unajua? Umeona haya ambayo tunayajadili na biashara ni vitu ambavyo kama vinakuwa vinakutana alafu vina effect mbaya sana.
Ndio. Yeah.
Nataka current situation kwa mtu ambaye anatamani kuwa rapper, unamshauri afanye nini ili at least, kwa sababu wewe umeona vizazi, ili at least ya fit katika soko lililopo sasa hivi?
Unajua mimi mara nyingi wanasema kuwa wewe. Sijui unanielewa?
Hata kama kuchapa kurapu kwenye mapiano sema tu.
No, no, no. Yani kuwa no, swala mimi I don't care. Rap ni rap tu. Umeona eh? Na mimi kwanza ninahamasisha zaidi watu waweze kutumia mziki wao wa asili. Kama unaweza tuka rap tukaanza kuweka ngoma zetu za asili, una rap kwenye tunes za Kigogo, una rap kwenye tunes za Kinyakyusa, una rap kwenye tunes za Kichaga. That I would highly highly nini kuhamasisha watu wafanye. Umeona, kwa sababu hiyo ndo ya kwetu. Unaweza ukawa mkali, rapper bora au mzuri whatever, lakini unaweza ukatamani kuwa kama Nicki Minaj, lakini huwezi kuwa kama yeye au zaidi yake, utakuwa chini yake. Lakini ukianza kuweka na other tunes, mimi nina hakika kwamba watu watafanya vizuri zaidi.
Si ndio?
Yeah.
Hivi ufanyaji kazi wenu at that time mlivyokuwa mpo Langa, wewe marehemu Langa amekuwa anazungumziwa sana kwenye hip hop. Kuna vijana wengi mimi nishakutana nao Gen Z. Sijui stories za Langa wamezisikia wapi, wanajifanya wana uchungu kichizi. Rafiki yangu ukimwongelea Langa anaweza hata kukupiga, sijui unaelewa. Sasa hiyo spirit hiyo, unajua sio swala dogo hilo.
Nakuelewa. Ndio.
Watu wanapenda sana ile rafiki wa kweli. Ni kama jamaa alivyokuwa anaelezea kwenye ile ngoma, alitendaga sana, yani watu walimtenda sana akakosa hao marafiki wa kweli, kwa marafiki walikuwa mieyusho sana.
Yeah.
Kwenye mitikasi za watu wengi nikipiga nao story kwenye hili jambo, waga unatajwa wewe Sha, kwamba ukute wale wana walikuwa wanasema kusema marafiki wa kweli wale ambao walikuwa wa uongo ndio hawa sasa. Ndio wewe sasa witness ulikuwa kwa rafiki wa uongo kwa mkubwa wa kazi.
Yeah. Yeah. Kwa mimi kuwa ni rafiki wa uongo kwa Langa, so kweli. Mimi nilikuwa rafiki wa kweli. Lakini wakati mwingine unajua sisi tunakuwaga kama ambassadors, sisi tunakuwa kama wabunge.
Sure.
Umeelewa? Sisi tunaweza tukawasemea wananchi, tukazungumza yale ambayo tunasikia maskani, tunasikia nyumbani, tunasikia maeneo mbalimbali, ndio inatupelekea sasa twende tukaandike ngoma ili kuweza kuwa represent.
Sure.
Na veve inawezekana veve ikawa kwamba kuna rafiki zake Langa walimtenda. Umeona? Ndio maana baada ya mwisho wa siku akatokea kuwa yuko katika mazingira ambayo tulikuja kuyasikia. Unaona?
Sure.
Unajua watu hawajui kwamba mnapokuwa na umoja fulani wa watu wa aina fulani, mnaweza mkachangia mwenzenu kukaa vizuri, kuendelea ama kufeli. Umeona? Kwa hiyo kila mtu yuko responsible. Inawezekana na mimi pia niko responsible, alafu unknowingly.
Si ndio?
Wewe uliona nini? Kwa sababu kabla ya Langa kufariki nilikuwa na taarifa aliumwa kama wiki 3 nyuma. Najua wewe ni mshikaji wako, maybe mliwasiliana na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna message gani either katika hiyo time au kabla nzito ambayo Langa alikwambia hujawahi kuisema sehemu yoyote? Nilikuwa mbona kama ina nitakufa nayo. Lakini sasa hivi muda umesogea, unaweza ukaishare ili watu waelewe pia alikuwa anapitia nini Langa.
Ah, shit.
Nakuwa emotional. When it comes to Langa ni kwamba nakumbuka mara ya mwisho kabisa ilikuwa nilimuita Millennium Towers.
Makumbusho.
Tukazungumza. Ilikuwa inaonekana kwamba kama jamii imemtenga kutokana na ile alivyotokea kuwa nini na drug addict. Akasema kwamba I'm sick of being sick and tired. Ndio neno aliloniambia. Akasema I'm tired of being sick and tired. So that is what he told me. So nikamwambia okay fine, mimi nitakuwa niko tayari kufanya nini? Kushiriki kwa ile eneo ambayo naweza nikafanya. So nikamwambia najua unapenda kusoma vitabu. Kuna kitabu kimoja nilimpa, nakumbuka kama itaweza ikawa kwenye archives zake, Think and Grow Rich. Nikampa, afu nikamwambia bwana, after a while ngoja tu ninasafiri, alafu then tutakuja tutaweza kuendelea from where we are, tuangalie what's the way forward.
Wakili, mlikuwa mnazungumzia kundi lenu la wakili au
No, yeah, hapo nilikuwa ni baada, kwa sababu baada ya Wakili Langa did well on his own na mimi nikafanya vizuri mwenyewe, lakini baadaye nilivyokuja tukazungumza hizo ni kama mwishoni mwishoni ndio akaja kuniambia kwamba naweza mimi nimetoka rehab narudi, lakini hamna mtu anayeniamini, kwa hiyo inakuwa ngumu.
Langa na Shia walikuwa wako fresh.
Not really. Sio sana, so siwezi kuzungumzia. Yeah.
Ufanyaji kazi labda kwenye kundi, kwa sababu wakilishi hapo mlikuwa mpo watatu eh?
Yep.
Langa wa kiume peke yake, nyinyi mkiwa kama wa upande wa kike. Mlikuwa mnawezaje kuconnect kufanya kazi hapo? Kwa sababu ujue wanawake wakiwa wawili afu mchizi peke yako, unajua unaanza kujiuliza walikuwa wanafanyaje hao? Nani alikuwa anawaambia bana twende studio?
Ndio.
Sisi tulikuwa tuna management na tulikuwa tunafanya kazi kama wafanyakazi wengine. Ni sawa sawa na humu kwenye hii building. Si mna wafanyakazi wa kike wengi tu, mnafanya nao kazi. Unaona, so it's the same thing.
Haina tofauti kwenye kundi la muziki, yani kwamba nyinyi mnafanya kazi ya muziki hii hapa mpo mtu tatu, afu kwa sababu sasa hivi ilivyo at least watoto wa kiume wanakuwa shazi afu wa kike kama chombeza sasa ndo. Lakini sasa nyinyi kwenu wa kike ndo mpo wengi sasa, afu mchizi peke yake alikuwa.
Ukiangalia ni kwamba sisi wote wawili tulikuwa mindset zetu tofauti. Sarah alikuwa ni yule anatoka ni wakishua kwa sababu yeye anatoka Mikocheni. Mimi nimekulia Mikocheni, nimekulia Kinondoni, kwa hiyo Kino Clan Mikocheni, kwa hiyo mimi niko Msela lakini mshua, yani unajua zile.
Si ndio?
Alafu Langa alikuwa naye wakishua. Uzuri sasa huwezi amini, tumekutana kule, kumbe tulikuwa tunakaa mtaa mmoja Vikawe Street. Yeye alikuwa bwana mdogo, yani ile Langa alikuwa mdogo wangu.
Du.
Unaona tulipishana miaka kadhaa hivi. Ndio akanikumbusha bwana umenichana sana makonzi sister. Kama da, sasa ndio tumekutana kwenye Coca-Cola Posters. So it was nice though.
Da. For sure.
Yeah.
Basi sawa, kwa neno lako lipi unaweza ukalisema kwenye industry ya hip hop kwa sasa hivi kwa upande wa wasanii wa kike sasa hivi, ambako tumekuwa sasa hivi wenyewe tunatafuta sana vijana kwa kuja dakika 10 za maangamizi, tunataka tupate hii watoto wa kike wengi sasa hivi. At least wewe ukisema wanaweza wakapona, kwa sababu wewe umefika umri ambao unaweza ukatoa hata laana ya muziki na watu wakaipata.
Mimi naweza nikasema ni kwamba unajua wakati mwingine mnaweza mkawalaumu watu alafu unajua sisi hatuna utaratibu wa kupata wale watu wa kwenda kuwa outsource hawa watu. Sisi zamani tulikuwa tuna sehemu kama Vijana Center, I think kulikuwa kuna sehemu moja hivi Ilala, kulikuwa kuna sehemu nini ambazo huko tulikuwa tunaenda tunafanya hip hop, tulikuwa tunafanya performances kila weekend. Umeelewa? Kwa hiyo kule ilikuwa ni rahisi wewe kwenda kuangalia, yule pale mkali, yule nitamuita, yule aje, yule aje. Na najua kwamba kuna watu wakali, wa mabinti wakali wako huko nyumbani sasa hivi wanaosha vyombo tu, wakati anakuja hapa wakawa wanafanya vitu vizuri, umeelewa?
Da.
So lakini kitu kingine ni kwamba wanaotufelishaga nao mameneja. Meneja anafelisha, lakini pia hata washikadau wanafelisha, kwa sababu ukishatoka na meneja mkikofishana, si mnajua tena relationships, ukishaachana na mtu mara nyingi mnagawana vyombo, balaa tupu.
Inakuwa ni mnaachana kwa maana ya kazi au mnaachana kwa maana ya maneja wana kawaida kutongoza watoto wa kike? Yaani
Yani unajua inatokea sometimes kwa sababu ya kufanya kazi pamoja, lakini mara nyingi wanakuwaga na lengo hilo kwamba bwana mtoto wa kike ili nifanye naye kazi vizuri inabidi nitoke naye, ni rahisi kumcontrol. Sasa baadaye wanatoka wanazinguana mazima, wanagawana vyombo mpaka vyombo vya muziki. Umeona kwa mambo yenyewe yanakuwa hayaendi.
Si ndio?
Rize ni kazi ambayo Witness uliniambia kidogo kuhusiana na ile historia ya binti mzuri aliyokuwa anapendwa kuliko dada yake. Ndo wimbo ambao tunakwenda kusikiliza.
Ndio. Sawa.
Though ndani yake kuna ujumbe mwingine. Tuambie kwanza kuhusiana na ile issue ya Kiwanyakyusa ile. Mimi nilielewa sana ile story ya Wanyakyusa ile.
Rize kama Rize, kuanzia kwamba manake jina lake ni Elizabeth kirefu chake. Mabibi zetu huko kwanza wenyewe wanakuwaga na RL, kwa hiyo wanafupisha majina wanaita Rize. Umeona Elizabeth Rize. Kwa hiyo Rize, we Rize, umeona Kinyakyusa ile, umeona? So kulikuwa kuna mwamba mmoja anataka kwenda kuoa. Sasa katika kutaka kuoa akawa amempoint Rize kwao. Akamwagiza mjomba, unajua uendi front na kupiga magoti na pete nyingi, lazima mjomba kwanza atangulie.
Ndio.
Kwa hiyo mjomba kaenda pale, kweli wametoa posa kila kitu, wameshaomba na nini na nini, ombi lao limekubaliwa, mambo yameenda vizuri. Siku anaenda kuchukua goma, matokeo yake yule mzee akasema, subiri, kumbe unamtaka huyu mdogo. Sisi bwana kwetu hapa kawaida lazima aolewe kwanza mkubwa, alafu mdogo ndo atoke. Mwamba kaenda pembeni na mjomba, bwana mjomba siwezi kuchukua wote. Unaona eh?
Ndio.
Kwa hiyo ikabidi mjomba akawaambia mzee, sasa kama wachukua wote sawa, haina shida. Kwa hiyo jamaa akaondoka na mtu na mdogo wake. Kwa akaoa wote wawili. Sasa baadaye, yani wewe you have a weak mind, yani ushaenda mbali sana. Baadaye
Anacheka msafi.
yani
Akachukua wote wawili, anafurahi.
kashafika kwa wote wawili mpumbavu. Unaona?
Mwanangu akaokota, akaenda kudemedesha.
Unaona?
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo ikabidi jamaa akaondoka nao. Ameondoka nao kwa sababu tayari ile lengo lake lilikuwa mdogo. Kwa hiyo akawa ya mapenzi mengi yako kwa yule mdogo. Kwa hiyo dada mtu anafanya kazi, anafanya nini, akawa na yeye kama wivu hivi umempata. Siku ya siku wanaenda mtoni kuchota maji kama wanavyoenda kama kawaida, akamsukuma yule mdogo wake kwenye mto, akafa.
Ndio, ndio.
Kufa akategemea mambo yatafanya nini? Yatakuwa fresh. Lakini bahati mbaya mambo hayakuwa fresh, yakawa yanazidi kuharibika. Kwa sasa ndo anaenda mtoni, ndo anamwambia mdogo wake kwamba nitwishe Rize, mimi ndugu yako. Ndo ile nduika Rize. Umeona eh? Neno na Kwa hiyo anamuomba amtwishe. So that is basically the story behind it. Lakini mbali na yote, badala